Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kukumbushe tu, kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokusogezea. Stori kubwa ni kuhusiana na Paula wa Kajala kufunga ndoa na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Ally kutoka Nigeria. Imekuwa ni story ambayo imekuja ghafla sana, watu wameshangaa tu kuona picha zikipostiwa, na ni ndoa ambayo ilifungwa siku ya Jumanne mida ya saa 10 jioni, lakini picha zimeanza kupostiwa siku ya jana na kuibua maswali mengi sana kwa Watanzania ambao walikuwa wakifuatilia sana kapo hususan ya Rayvanny pamoja na Paula. Ni siku chache tu zimepita tangu Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti picha ya Paula na kuweka makopakopa kibao. Stori ikawa kubwa sana ya kwamba Paula na Rayvanny wamerudiana, lakini hili la ndoa ni kama jambo ambalo limekuja ghafla sana, na Juma Lokole anadai ya kwamba Paula amepata mshikaji ambaye ana pesa nyingi sana. Mshikaji anafanya kazi kwenye shirika la ndege Dubai, ni pilot. Lakini pia Paula kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu tutegemee kuto kumuona Tanzania, anakwenda kuishi Dubai, na kwa miaka 4 wa Tanzania hawatamuona Paula hata kunako mitandao ya kijamii. Paula anakwenda kusoma masomo ya uhudumu wa ndege. Hapo awali tunafahamu ya kwamba Paula alikuwa akisoma chuo Uturuki, alikuwa akisomea udaktari. Juma Lokole anadai ya kwamba Paula huko Uturuki alifeli, mambo hayakumwendea vizuri na ilitakiwa aweze kurudia masomo yake kwa miaka 2 tena ili aweze kufanya mtihani katika masomo yake hayo ya udaktari. Lakini Paula akaona azungumze na mama yake mzazi Kajala wa Masanja pamoja na ndugu wengine wa familia, akaona ni kwa nini azeekee akiwa chuo. Kwa hiyo akaamua kurudi Tanzania. Kurudi Tanzania kwa Paula, stori ikawa kubwa sana. Paula akazindua duka lake la nguo. Stori zikawa nyingi, ni nani ambaye amehusika kumpatia mtaji Paula mpaka akafungua duka ambalo linaonekana lina thamani kubwa sana, yaani pesa ambazo zimewekwa ni nyingi sana. Kumbe nyuma ya pazia mtu mmoja ambaye kahusika kufanikisha Paula kumiliki duka alikuwa ni mpenzi wake Rayvanny, lakini mtu wa pili alikuwa ni baba yake wa kambo ambaye anaishi Dubai, anatoka na mama yake kwa sasa baada ya Kajala kuachana na Harmonize. Basi huyu jamaa ambaye anaishi Dubai ndiye ambaye alisaidia pia kiasi cha pesa kuhakikisha Paula anafungua duka lake. Kwa hiyo Rayvanny alikuwa pia yupo nyuma kumshika Paula mkono kuhakikisha kwamba anafanya jambo lolote, na akafungua duka na kuanza kufanya biashara. Sasa hili la ndoa ambalo tumelishuhudia la Paula kuweza kufunga ndoa, watu walikuwa wakisubiria kuona Rayvanny atazungumza kitu gani. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Facebook kama jinsi ambavyo unaona hapa, hii ni akaunti ya Rayvanny ya Facebook ambayo amejiita Rayvanny lakini kwenye mabano Chui, na imekuwa verified kabisa, ina followers 2,300,000. Ameposti picha ya Paula pamoja na mumewe Ally na kuandika "Congrats P iwe ya heri." Then akamalizia kuweka kimoji cha kushukuru, ni kwamba anampongeza Paula, hongera Paula, alafu katia nukta tatu kwamba dash iwe ya heri, kwamba ndoa yako iwe ya heri. Kwa Rayvanny ameona ampongeze Paula kwa kufunga ndoa kama jinsi ambavyo wanaona hapa. Ni posti ambayo ina like 36,000, ina comment 1,000, lakini pia ina share 21. Nimejaribu pia hapa kupitia baadhi ya comments za fans wa Rayvanny ambao wamecomment hapa, wengi wakimpongeza kwa hiki ambacho amekifanya kuonyesha wanaume. Huyu wa kwanza amesema ex wako kaolewa. Huyu mwingine anasema I love your humbleness Vanny Boy, sending love. Huyu mwingine anasema congratulations. Huyu mwingine anasema Unayemuita bebi anaweza kabebwa kama begi, mapenzi yanabadilika, unaweza ukamwita shemeji. Hii ni ngoma ya Naogopa ya Rayvanny kwamba unayemwita bebi anaweza akabebwa kama begi, mfano ndo Paula kabebwa na mapenzi yanabadilika sana. Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny atamwita Paula shemeji, sio tena baby. So comment ni nyingi sana, lakini Rayvanny amempongeza Paula kwa kufunga ndoa kama jinsi ambavyo unaona hapa. Hii ni story kubwa sana kibongobongo. Rayvanny amekubali na ameamua kumpongeza Paula kwa kuingia kwenye maisha ya ndoa. Una nafasi ya kutochea maoni yako, drop ya comment hapo chini, lakini ni kusihi kwa story mbalimbali, kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.